Lazima sasa nikusalimishe polisi.
What?
Machemba! Machemba!
Grayson, you had it planned.
No, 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 no. Machemba!
Grayson, no. Grayson, wait.
Naomba mnichukue.
Grayson, we can talk about this. Grayson, I trusted you.
Hapa tumelipia.
Umelipia hapa?
Eh.
Kwa hiyo Kambona kawakodisha. Kwa nini umenipa information za uongo? Unasema Kambona amepanga hapa ndani, kumbe ni uongo.
Sisi tunafata amri tu, hata ukiongea vipi haitasaidia.
Nayomba gagake nakongo hayaga baba wewe. Nilekage naje.
Halo? Nani anaongea?
Mr. Kambona hapa naongea.
Oh, Kambona. Habari za siku nyingi.
Hivi wewe umeamua kuvaa ngozi ya kondoo ili hali wewe ni mbwa mwitu, si ndivyo eh? Hivi kweli wewe Grayson nimekuchukulia kama mwanangu, kijana wangu, alafu leo hii unakwenda kumsaliti Rebeca?
Mzee Kambona, hizo taarifa nani kakwambia?
Umekwenda kumkamatisha Rebeca ili hali unajua kabisa kama ana matatizo.
Nani kakueleza hizo taarifa? Sio za kweli.
Grayson, nisikize vizuri, nisikize vizuri.
Mzee Kambona, naomba unisikilize basi.
Mimi sio mpumbavu. Huko ndani huko kuna msiri wangu yupo huko. Kwenye jeshi lenu huko kuna msiri wangu yupo. Amenieleza kila kitu kwamba wewe umemframe Rebeca ili akamatwe.
Ukienda hivyo utakuwa tuelewa. Naomba unisikilize. Nimekwambia mimi si ndo nantumu. Hizo habari sio za kweli. Kama Rebeca amekamatwa, amekamatwa Rebeca na polisi.
Ah, no, no, no. Grayson, ninapokushangaa mimi ni kwamba wewe umekuwa karibu na mimi. Umekuwa karibu na familia yangu. Eh? Na Rebeca ametokea kukuamini sana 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 sana. Ndio maana kama amekuja kwa kujificha akijua kwamba wewe unaweza ukamtunza, lakini kumbe wewe ndio unamgeuka, unamfanyia mipango ili akamatwe.
Sasa nisikilize basi Kambona.
Tena yani badala sasa ya kusema kwamba unaweza kukaa naye wewe ukamhoji, unampeleka sema kwa makao makuu. Hii umetangaza vita.
Nisikilize kwanza Kambona. Kwa hiyo unanitishia? Unanitishia sasa?
Nitakapobaini kwamba wewe umeshiriki kwenye kumframe Rebeca akakamatwa, kupewa kesi ya mauaji, nikibaini hilo jambo, ama zako ama zangu.
Kwa hiyo wewe umenipigia simu haswa dhumuni lako ni nini?
Nakueleza, ama zako ama zangu. Yaani kizazi chako wewe mwenyewe na yeyote anayekuhusu nitadili nao kwa sababu yako wewe.
Naomba unielewe kwanza Kambona. Naomba nisikilize basi.
Hujanijua vizuri Grayson, hujanijua vizuri wewe.
Basi ongea wewe. Ongea, fine. You just talk.
Nimeshakueleza hivyo, ufe wewe ama nife mimi. It's over.
Hello? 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 Glyson hapa. Yes, yes. Nilikuwa naomba unipe location ya namba ya simu unataka kunipigia kabla ya hii. Kuna namba ya simu unataka kunipigia, naomba unipe location. Okay, sawa. Haraka iwezekanavyo please. Haraka iwezekanavyo.
Shamson, uko wapi? Sasa ndo mambo gani mimi umeniweka hapa muda wote na kusubiria wewe mpaka sasa hivi? Unanichoresha bwana, mimi nimekaa hapa yani watu wanaona vile nadanga, maanake nimekaa peke yangu. Na kama ulikuwa unajua unachelewa kwa nini hujaniambia? Si ungeniambia sasa? Hebu wahi bwana kama unakuja. Kama uji pia sema vile vile.
Dada, kauta Sakina. Ndio nini sasa kujificha namna hiyo mwanamke? Eh? Hebu niangalie kwanza bakoli. Niangalie jinsi nilivyo.
Nimebadilika nini? Niko vile vile, ndo kwanza nazidi kuonekana mbichi, wala sina matatizo. Unakimbia kimbia nini wakati mkoko umealika maua mtoto? Au shida unazipenda?
Kwani umenifuata mimi hapa au umefuata nini?
Mimi nimekuja na mambo yangu na baada ya kukuona wewe, kwa sababu ni mtu wangu ambao tunafahamiana na nilikuwa nakutafuta siku nyingi. Tumepita katika milima na mabonde, siwezi kukuacha hivi hivi. Niko vizuri.
Naomba usikae.
Mimi tena. Wewe huyo?
Usikae, kwani unakaa usikae kule?
Kwani sisi tumefikia huko rafiki yangu? Nimekukuta hapa kama ajali, Tukae tule fombe, shida ni nini? Tugeuze pesa tu kwa mkono.
Bakoli. Ukurasa wangu mimi na wewe ulishafungwa zamani sana.
Haki ya Mungu.
Na unavyoniona hapa na mtu muhimu sana namsubiria. Kwa hiyo tafadhali sana huwezi kukaa hapa, labda ukae huko.
Huo utani wewe. Mimi acha tu nikae hapa, afu tuongea ama masuala mengine atakuja tu Sakina. Kwani shida ni nini? Mimi nikikaa hapa kuna shida gani? Mhudumu, mpatie 4. Tunakwenda mwendo wa 4 sasa kama tairi za nani za viti sasa hivi. Si ndio? Sakina, ukitaka kuwa mchimbaji wa madini lazima uwe mvumilivu.
Ehe. Unasemaje? Umeshindwaje kupata location ya Kambona? Semetumia simu? Hata kama natumia simu ya kitochi, location inapatikana. Please, naomba ufanye hiyo kazi, please. What? Tangu lini Kambona anatumia secure line? Since when? Na nikuulize, hivi mtu raia wa kawaida anawezaje kutumia secure line? Si mpaka apate msaada wa jeshi la polisi? Kitengo cha cyber crime, ndio hivyo? Sasa Kambona ina maana kwa hiyo anasaidiwa Kambona. Anawezaje kuongea na secure line Kambona? Mimi mwenyewe kuongea na secure line lazima niombe kibali makao makuu. Kambona anawezaje kutumia secure line? How? Oh. Kumbe Kambona alivyosema kwamba ana msiri wake jeshi la polisi, maana yake kuna watu wanamsaidia ndani ya jeshi la polisi. Ndio maana nilikuwa najiuliza Kambona au kama muda mrefu anatafutwa Kambona ashikwe. Kwa hiyo kumbe kuna watu wakubwa wanamsaidia, then we'll see. Okay. That's fine, that's fine. I'll see what I can do. Lakini nakuhakikishia yoyote anamsaidia Kambona atapatikana.
Sio wewe tu umepiga tu nani chepe sijui la kwanza, la pili, la tatu, hujapata kitu chochote, unaanza kukimbia sijui na nini. Haya masuala yanatokea wapi? Nani kwa kwamba Bakari Mbombo anafilisika? Nyumba yangu, mali zangu, matapeli ndo walikuja tu kunivamia.
Bakori, tafadhali sana.
Kieleni. Shida yako nini bwana?
Sikiliza. Ifike wakati umsahau.
Bakori, ifike wakati sasa, ifike mwisho. Kieleni, wewe unanichimbia mkwala mimi?
Sikiliza. Nitakupoteza. Unakumbuka ulimwacha katika hali gani? Ulimwacha kachakao. Umemwona kanawili, nimeingia gharama tena afu unaanza kuleta maneno yako ya kipuzi. Nitakupoteza Bakori. I am serious.
Mimi huyo.
Sikutani. Kaa mbali na mtoto.
Hebu Kieleni kwanza, kuna vitu vingine vya utani utani tuviweke pembeni, tukae tuongee vitu vya siri vilivyokuwa serious.
Nataka nikwambie kitu.
Mimi nakwambia ukweli yani.
Nataka nikwambie kitu. Sihitaji masihala na sina hata dakika moja ya kupoteza na wewe. Sakina, unakaa unamsikiliza kabisa ubwengi. Wewe uliniambiaje? Uliniambiaje Sakina? Sio wewe.
Hivi huyo mtu wa muhimu ulisema unamsubiri ndio huyu? Haki ya Mungu. Kieleni ni hivi ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Maana itafika kipindi hapa tutakuja kutoa na roho hapa hata kwa bahati mbaya. Na siku zote marehemu bana ndo anakuwaga mgomvi.
Umeona mtu mgomvi mgomvi ndio asubiri.
Sikiliza, hayo maneno yako yote ya kipuzi sitaki kuendelea kuyasikia. Sakina, unakaa unamsikiliza mpuzi huyo? Kabisa Sakina, kwa yote ulioniambia unaendelea kumsikiliza huyo? Eh? Unamsupport huyo mtu?
Hebu ngoja kwanza. Ujue unajua tusikilizane basi taratibu.
Uliniambia nini mwanzo wewe? Tulikubaliana nini kuhusu huyo?
Unajua umeongea maneno mengi lakini mwanamke yuko kimya. Anakuangalia tu. Unajua maana yake? Amekudharau. Na mtu akikudharau ina maana hakutaki. Wewe mwanaume unanyoa vipara kama yule kunyolea visu. Hata kutaka vipi mtoto mzuri kama mwangalie mtoto huyu.
Okay. Huyu mwanamke
Sikiliza basi.
anajua thamani yangu.
Ngoja kwanza, ngoja.
Nakwambia ukweli.
Subiri basi kwanza tusende mbio. Wala mimi na yeye haja kugombana. Mwanamke ni huyu hapa, tuko mimi na wewe na tumekaa upande mmoja. Tumface. Alafu tumuulize. Sakina, kati ya Kieleni Kipala na Bakoli Mbombo, Mbombo wa Mbomboka, mtoto wa mjini, tajiri ambaye hana matatizo, yupi unakubali wewe bwana wako? Yupi unakubali wewe mume wako? Chagua tumalize utata. Mara ya kwanza hiyo namuuliza. Ya pili, Sakina, kati ya Kieleni Kipala na Bakoli Mbombo, Mbombo wa Mbomboka, mtoto wa mjini, tajiri ambaye hana matatizo, yupi unamtaka? Ukimya na maana yake umejitamba hapa we, umepiga ngonjera.
Unanipotezea muda.
Usimchimbie mkwala. Huo mkwala sasa unamchimbia. Mwache mtoto wa kike achague, usimchimbie mkwala. Huo mkwala hatutaki. Mimi bora sichimbi mkwala. Tumemwambia yeye achague. Hi? Baba umevaa micheni miwili kama Bobi. Ndio nini ni mtoto akupende? Sakina.
Be.
Kweli dunia haishi vituko. Hawa nacho na matatizo gani?
Twende basi. Shemson nini sasa?
No, wewe hauko sawa. Pale ilibidi uongee kitu pale. Pale ndio ilibidi uniambie na nijue ukweli wako kwamba mimi na Bakari Mbombo nani zaidi.
Shemson niongee nini? Nimeamua kukuchagua, nimekushika mkono tuondoke.
No. Pale ndio ilibidi useme kati yangu na Bakari Mbombo nani zaidi.
Kwa hiyo unahisi kwamba maneno yangekuwa na uzito kuliko nilichokifanya?
Of course. Hapo ningelizika. Unachagua Bakari Mbombo au unanichagua mimi?
Nakuchagua wewe, ndio maana nimekwambia tuondoke.
Kwa nini usiseme pale?
Tunafanya nini? Tunaongea naye wa nini?
Kwa nini usiseme pale?
Sitaki kuongea naye chochote, ndio maana nimekuchagua wewe tuondoke.
Hauko serious. Hauko serious na ile relation. Nakwambia ukweli. Huo ndio ukweli, hauko serious. Sakina, nilishakwambia wewe unabadilika badilika sana. Unazidi kunithibitishia kwamba bado hujafanya maamuzi sahihi. Bado hujafanya maamuzi sahihi.
Shemson, mimi sijui hata kitu cha kufanya. Kwa sababu nimekuchagua wewe, tuondoke zetu.
Uitabidi.
Sina sababu yoyote ya kuongea na huyo Bakoli. Naongea naye nini? Sikiliza nikwambie, kama hutaki niambie nirudi. Niambie nimrudi, yuko hapa hajaenda popote. Sababu unanichosha.
No. Sikiliza, haya ni masuala ya kuongea. Sawa.
Sasa nini?
Umekosea pale, tutasahisha, endelea safari twenzetu.
Taratibu.
Hebu unipe taarifa za Rebeca.
Sina taarifa yote mzee. Kabisa sina taarifa yote. Au una lolote labda umelisikia?
Unapwaya sana siku hizi. Zaki siku hizi unapwaya mno. Hujui kama Grayson amemchoma Rebeca?
Grayson? Sina taarifa yote.
Yaani wewe kila kitu hujui.
Sina taarifa yote kweli mzee. Yaani mimi ningekuwa nimeshafahamu hili jambo ningeshakwambia mzee. Yaani mimi nakufichaje kwa mfano?
Grayson amemkamatisha Rebeca na amempeleka makao makuu. Lakini cha kushangaza zaidi, Grayson amefika mpaka mahala ambapo mimi nakaa pale.
Pale ulikonielekeza. Sasa amefikaje? Atakuwa amefikaje timu kuu?
Ndio nataka kuuliza wewe sasa kwamba atakuwa amefikaje ili hali mimi tunaojua pale ni mimi na wewe tu. Hakuna mtu mwingine yote anajua pale. Amefika fikaje? Maana yake mimi siwezi kumwambia Grayson akaja pale. Kwa maana hiyo automatically kwamba ni wewe ndio umefikisha hizo taarifa, sivyo?
Hapana. Haki ya Mungu tena mshua. Yaani mimi wala nisingeweza hata kumwambia. Labda kama kuna kwani wakati unatafuta ile nyumba hamna dalali hata alikupeleka pale?
Zaki, mimi sio mtoto mdogo kwamba naweza nikafanya mambo ya kitoto namna hiyo.
Ah, mimi hapana mzee. Kwa kweli mimi hapana.
Zaki, unanitania. Nitakapobaini kwamba ni wewe ndio umemwelekeza Grayson kuja pale, shughuli yangu unaijua vizuri.
Kuna kizadi kidogo ujue leo nimeamua kukushuhudia. Najua utakapenda, si ndio?
Penda.
Kwa mashauzi sasa. Secondly, unajua kuhusiana na yale masuala ya biashara pia.
Mm.
Tumeenda kukaa nadhani kuanzia next week nimeshaongea na agent hadi by next week Jumanne au Jumatano mzigo utakuwa umeshaingia.
Mm. Mhm. Mm.
Mimi masuala kukaa nyumbani huko sana sana kuchat chat marafiki zako sipendi, sababu ndio utakuwa mwanzo wa umbea na utakuwa mwanzo wa ugomvi kati yangu mimi na wewe.
Umeshachoka bana, mimi mwenyewe nishachoka kukaa nyumbani.
Unajua jinsi gani nakupenda baby, si ndio?
I know.
Na sitaki unaweza kuachana naye. Pia nahitaji uweze kujishughulisha kwa sababu leo hii niko duniani, ila kesho nikifariki
Nitabaki nahangaika.
na mimi sitaki niwe kitu kama hicho. Unajua nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Hii ni zawadi tu ambayo ndogo nimekuletea, lakini kuna nyingine pia hapo nataka kufunguka.
Yeah, nifunge.
Kuna nyingine pia ambayo ni nzuri zaidi, niliangalia jana kwenye mtandao, nimeiagiza pia.
Oh, thanks baby.
Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Shwari. Wow, unanikumbuka?
Bro, unauliza maswali gani? Mimi sio mjumbe wa serikali za mitaa, sio katibu wala sio mfanyakazi wa NIDA kwamba natunza kumbukumbu za watu wote, kwamba kila mtu tutakutana naye naweza kumfahamu. Nadhani ingekuwa nyepesi sababu ungeweza kujitambulisha labda.
No. Tunaweza tukakaa pembeni tukaongea au kitu ambacho kiwezekana. Nijibu tu.
Bro, kama huwezi kuwa mstaarabu unaweza kuendelea na shughuli zako. Unakuta watu wamekaa na maongezi yao, unatu interrupt afu tena bado tena unaendelea kuongea vitu vingine. Anzaje kunyanyuka hapo kukufuata wewe? Labda wewe ndio una shida na mimi, kwa sababu wewe ndio ungeweza kujielezea.
Hichi ninachokifanya ndio ustaarabu. Ndio maana nimekuambia naomba tukae pembeni tuongee.
Nadhani umekuja ndio una shida, si ndivyo? Kwa hiyo wewe unaweza ukajielezea ni fujo unaniharibia ni unajua jioni yangu ya leo. Asante. Alafu kingine bro, mko mstaarabu basi. Unakuta watu wana maongezi yao, wana shughuli zao wanazoendelea kufanya, unakuja kutubuguzi hivi maana yake nini?
Mimi nahisi hichi ninachokifanya ndio ustaarabu. Nje ya hapo kinachofuata sasa sidhani kama patakalika hapa.
Bro, naomba tuheshimiane. Wewe unafahamiana naye huyu eh?
Mimi hata simfahamu.
Eh?
Kwani wewe ni nani?
Anaanzaje kupata confidence kuja kwetu sisi hapa?
No, mimi simfahamu.
Hauna nchiti baby.
No baby.
Aha.
Simfahamu. Eti nakufahamu?
Wala sina shida kwanza kumfahamu.
Okay. So, what's wrong?
Wewe endelea na mambo yako. Sijakufuata wewe wala siongei na wewe.
Dada, samahani, nakuomba mama. Hivi hapa kwenye hilo jenu mna utaratibu gani labda? Maana nimekuja hapa natumia hela yangu, nipo na mpenzi wangu, anatokea mtu kama huyu anaanza kutusumbua. Hakuna walinzi hivi labda kuweza kudili naye huyu mtu?
Mlinzi ametoka kidogo na meneja kama dakika 5 hivi atakuwa.
Kwa maana hiyo Yaani mlinzi hapa hana ulinzi wowote yani.
Hapana, imetokea kama emergency.
Sasa bwana, ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya kuhusiana na huyu? Nakuja kukutuliza akili yangu, nipo na mpenzi wangu tunaongea mambo yetu, afu anatokea tu mtu from nowhere anakuja kunidisturb namna hii.
Sir. Mimi hata sielewi what's going on.
Mteja kila siku nakuja na wewe unaweza kuruhusu kitu kama hichi?
Siwezi kukuruhusu ila kwa sababu imetokea kama emergency, alafu mtu mwenyewe hata mimi simjui.
Babe, tuondoke.
Unanidai shilingi ngapi? Huu ni ujinga kabisa. Yaani sikutegemea yani. Chukua hiyo lako. Baby twende.
Wewe, mbona unanishika wewe? Usibishana wewe. Nimeshakwambia njoo tuongee. Kwani tunapenda kubishana bishana? Tunapenda kubishana na mimi.
Bro, tuheshimiane unajua. Bro, tuheshimiane basi.
Kaka, mwache mpenzi wangu.
Wewe.
Please, naomba mwache mpenzi wangu.
Bro, tuheshimiane basi. Angalia basi ulivyonishika hivi.
Wewe kaa mbali kabisa. Sitaki amani. Kama unataka amani,
Bro, niachie basi, niachie basi. Wewe shida yako nini kwani?
Mwache mpenzi wangu bana.
Hapa sikiliza, oya bro. Bro, subiri kwa nikwambie, nitakubadilikia unajua.
achia. Jaribu.
Alafu tena usimshike mpenzi wangu namna hii. Wewe umekaa huko umeona mtoto mzuri, ukiona vitu vizuri kama hivi hapa vina nini?
Jaribu.
Usho ukabaki vinakuja kuja kwa unajua.
Mwache bana.
Bro, tuheshimiane.
Mwache bana. Mwache.
Bro, naomba tuheshimiane unajua.
Wewe toka, sitaki kuumia. Kaa pembeni kabisa, havikuhusu.
Oya bro. Oya, usinyoshee demu wangu basi kidole basi bro.
Yaani wewe havikuhusu.
Oya.
Sikiliza basi.
Usibishane na mimi, acha. Sasa mbona
Ah, bro unatumia mwili mkubwa namna hiyo.
Mama, mimi nimekuita hapa, lengo langu nikwambie tu kwamba uhakikishe kwamba unamtazama tu yule mtoto vizuri.
Eh.
Mtunze yule mtoto vizuri, mimi niendelee kupambana.
Yule hana shida. Ila Rebeca atatoka lini?
Akukwambia kwamba atatoka lini kwa sasa hivi nitakuwa nakudanganya, lakini niachie mimi ndio napambana hivi.
Ina maana ni ngumu sana kutoka.
Hapana, sio ngumu kihivyo, lakini mimi ndio napambana. Na hata hivyo mama, mimi hapa sio sehemu salama sana kwangu. Kwa hiyo mimi nikuombe tu, nenda nyumbani, rudi nyumbani. Ila mtazame mtoto kwa umakini. Sawa mama eh?
Haya.
Haya.
Wewe unajua mchumba eh? Mambo anahitaji vitu fulani vya kujipanga panga, unajua? Hapa atakaende kwa Azizi nikanywe nyoe pale kidogo. Alafu nikimaliza nitarudi.
Lakini baby, mimi nimechoka. Nimechoka kabisa. Maisha mpaka lini lakini? Kwani hutaki kunioa?
Eh!
Ndio.
Umeanza.
Sio nimeanza.
Umeanza tena. Ah, na mbona unalalamika nini leo?
Kila siku ananiambia utanioa, utanioa. Mamangu analalamika, nimekaa tu, nimekaa tu, siangalii masuala. Mbona wenzangu mimi wanaolewa, mimi mpaka sasa sijaolewa?
Ah, lakini mpenzi wangu nyumba yenyewe bado hatujamaliza hapa. Eh? Jambo la harusi jambo kubwa, sio jambo dogo. Mimi mtu maarufu najulikana.
Wewe ndio unayafanya hayo yote.
Watu wengi wanataka kuja hapa. Wengine wanakuja kunichora tu. Huyu anaishi vipi, anakaa vipi, eh? Vitu hivi taratibu mpenzi wangu.
Hapana kwa kweli.
Eh, tutie furniture nini nini kila kitu. Tafunga ndoa vizuri kabisa.
Peti, wenzangu wote wanaolewa. Mimi tu bado, mimi tu nasherehekea za wenzangu. Mimi nitaolewa nini? Nitaolewa lini?
Nisikilize mpenzi wangu.
Ah.
Nisikilize. Tena ni jambo wewe ndo unalichelewesha mwenyewe.
Naichelewesha kivipi?
Nilikwambia mtafute fundi, alipelipe rangi nini hapa fanye nini? Eh, hujachagua rangi mpaka leo.
Mbona wakati tumeongea yote yale hujaniuliza tena?
Ah, lakini wewe swala lako ni kuchagua rangi. Mimi namuita fundi mara moja anakuja hapa anapiga rangi.
Muda wote uko busy. Bana wewe muda wote uko busy bwana.
Ah, nisikilize mpenzi wangu bwana, eh?
Sitaki.
Ah, usifanye hivyo mama bwana, eh?
Na mimi nataka unioe.
Nakuoa.
Ndio.
Lazima nikuoe mama, wala usiwe na shaka, sawa? Sawa? Eh? Sawa baby, ah, ni chumba basi. Wewe lazima nikuoe baby jamani. Mbona uko na wasiwasi, usiwe na pressure utaniua mwenzako.
Tatizo lako wewe ndio hilo, hutaki kunielewa.
Ah, hapana, mimi siwezi kukuangusha, siwezi.
Kweli.
Ah, sasa mimi ngoja kwa Azizi pale kidogo.
Basi leo utanioa hizo upendeze vizuri.
Ah, simu yangu nimesahau ndani, ngoja nichukue simu kidogo.
Vipi tena?
Eh.
Haya.
Brother, subiri basi. Sasa brother, si nimeamua mwenyewe kukuleta lakini humu ndani brother, mbona unataka kunifanyia hivi? Subiri basi.
Jana sasa blaza
Si mwenyewe nimeamua kukuleta huko.
Nitakupasua. Nitakupasua wewe.
Usinifanyie kitu bwana.
Hem, tulia sasa.
Sasa lakini hivi brother, hivi maana yake ndo nini? Mimi mwenyewe si nimeamua lakini kukuleta humu.
Unayataka wewe. Kule ulikuwa unapita wapi? Nitakugonga sasa hivi ujue.
Sio kivyo basi, hata kwa kubishana basi.
Ah, sema ni wapi? Ah, gonga.
Subiri basi blaza, mbona hivyo lakini?
Gonga, nisubiri nini?
Subiri sasa blaza.
Gonga, subiri nini?
Brother, si tumefika lakini utanumiza bwana.
Ah, gonga, nitakuumiza kweli mimi.
Kwa nyuma huko kuna mlango mwingine.
Upite huko wapi mtu kakwambia anakuja hapa? Kuna mlango mwingine unatoka.
Shem, vipi?
Oh, inakuwaje?
Safi.
Habari yako?
Nzuri, karibu.
Peti anaishi hapa.
Subiri basi. Unajulikana hapa basi. Mimi si nimeamua kukuleta, mbona kuna kelele wewe brother lakini?
Ndiyo.
Oh, ningekulengesha sehemu nyingine.
Siongei na wewe sasa hivi.
Yupo.
Kwani kuna nini?
Yupo.
Kwani vipi?
Yupo ndani.
Anaishi hapa nimeuliza.
Ndiyo, anakaa hapa.
Yupo.
Yupo ndio. Kwani kuna nini? Kwa tatizo gani?
Tupishe, sogea. Atwe.
Subiri basi utaniumiza.
Mimi nakuumiza kweli. Sio nitakuumiza, nakuumiza.
Wewe unyoe sio kuleta.